Wale ambao tumekuwa tukimlilia Mungu, tusikate tamaa, maombi yatajibiwa. Haleluya, haleluya. Kuna watu ninajua wamefunga wakimwomba Mungu na mambo wanayomuomba ni magumu, na huenda jirani, rafiki, mwanafamilia hayajui, lakini nataka nikwambie yanafika mbinguni bila kupita kona nyingine yoyote. Na huko yanakoenda yanaenda kwenye kiti cha rehema, mahali ambapo Yesu anafanya huduma ya upatanisho, kuwapatanisha wanadamu kwa wanadamu, kuwapatanisha wanadamu na Mungu. Hiki kitu ni kikubwa sana. Tunao ujasiri. Mtume Paulo anasema tunao ujasiri wa kupaingia patakatifu. Kwa hiyo tunapopaingia patakatifu, tunaingia kwa imani, kwa njia ya maombi. Maombi ambayo yanatoka moyoni ya dhati, yanaenda moja kwa moja. Hakuna kizuizi kinachoyazuia njiani, labda kizuizi kiwe sisi wenyewe. Naomba tusome katika Isaya sura ya 59. Isaya sura ya 59. Mmepata? Neno la Mungu lina maneno ya kututia moyo hapa, na anasema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka. Bwana Yesu asifiwe. Hata usiweze kufanya nini? Kuokoa. Wala sikio lake si zito hata lisiweze kufanya nini? Changamoto sio kwa Mungu. Ukiona maombi hayajibiwi, ukiona kuna mambo hayaendi, changamoto sio kwa Mungu. Kwa Mungu kuko shwari. Jamani, kwa Mungu kuko shwari. Shwari. Bila mashaka. Maana yeye ni Mungu. Kwanza hata hivyo wewe ndiye alikuumba. Unapovaa vyote aliviumba. Unapokaa alipaumba. Unapotembea alipaumba. Kwa hiyo huhitaji kuwa na shaka na Mungu, maana Mungu yupo. Haleluya jamani. Yupo na tunamwendea kwa imani. Kwa hiyo ukiona mambo hayaendiendi kama unavyoomba, changamoto haiko kwa Mungu. Na kuna wakati Mungu anaweza akanyamaza kabisa kabisa, kama vile hayupo. Lakini sikia nikwambie, yupo na anakuangalia kwa hatua zote unazotembea katika maisha yako. Yupo. Ni huyu Mungu ndiye ambaye kuna watu walilia wakati fulani akanyamaza kama vile hayupo, lakini bado aliwaokoa. Haleluya jamani. Kuna nyakati unaweza ukapita kwenye mambo magumu, mambo ambayo unaona kama Mungu amekuacha vile. Najua Yesu alipovaa ubinadamu, ukisoma ile sura ya kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, sura inayoongelea Getsemane, ndipo utaelewa jinsi ambavyo Yesu alipitia maisha yetu akayapitia. Kwa sababu ilifika wakati uzito wa dhambi ukawa ni mkubwa, maana anajiandaa kwenda Kalvari kuwafia wanadamu. Lakini akaona utengo mkubwa sana, akaona pengo kubwa sana kati ya Mungu na yeye, kwa sababu tayari alikuwa amebaki kama mwanadamu ili atekeleze mpango wa wokovu pale msalabani. Na kwa sababu hiyo alipoona hali imefika hivyo, Shetani alianza kumletea mashaka. Halo? Shetani alianza kumletea nini? Mashaka. Sikia nikwambie, hata katika maombi ya dhati unayoomba, Huwa shetani anaweza akaleta mashaka, lakini nataka nikwambie imani yako izidi mashaka. Imani yako izidi mashaka. Imani yako izidi mashaka. Acha kuomba ukiwa na mashaka. Jenga imani. Ndipo shetani akaanza kumletea mawazo Yesu. Anamwambia hawa ambao unataka kuwafia hawa hawako upande wako. Akaenda hatua ya ziada, anamwambia hata hawa 12 uliowachagua hawa ambao ndio umechukua top cream, wale ambao umewaamini sana, una mpango wa kuachia kazi ya ukombozi ya kanisa unapoondoka baada ya kufa, hawa mmoja wao atakusaliti. Kwa akaanza kupunguza idadi na kumpunguzia nguvu na uwezo. Halafu akasema kuna mwingine miongoni mwa hawa atakukana mara tatu usiku unapoenda. Kwa hiyo Yesu aliiona sura ya msalaba, akaiona jinsi anavyokwenda, na akaona jinsi ambavyo jambo hili ni gumu, ni kubwa. Lakini habari njema ni hii, Yesu alidumu kumtegemea Baba yake. Nataka nikwambie rafiki yangu, kuna wakati unapitia mashaka, unaomba, unaona kama vile haiji. Binti mmoja akaja anasema, Pastor, nimeomba, nimefunga mpaka vidonda vya tumbo sasa vinanitesa. Nini? Kila nikiomba natamani nipate mchumba Mwadventista, anakuja Muislamu, anakuja Mkristo wa madhehebu mengine, anakuja. Kila nikiomba sioni dalili za watu waliomo kanisani, sizioni. Sasa unamuuliza, sasa una mpango gani? Unafikirije? Anasema, Pastor, labda haya huenda ndiyo majibu ya Mungu bwana. Inawezekana ndiyo Mungu amejibu hivi. Labda mimi kwa kuwa nimechoka sasa, niacheni tu hivi, nichague. Tukamtia moyo, tunamwambia sikiliza, jibu la Mungu bado lipo. Haleluya. Mungu hajichanganyi. Hajichanganyi. Ni yeye ndiye aliyesema msifungiwe nira na wasiofanya nini? Wasioamini. Ni yeye ndiye aliyezuia taifa la Israeli wasifungamane na watu wa mataifa, wasioe mabinti zao wala wao wasiwaoze vijana wao, wasiingiliane. Lakini wakati fulani mashaka yanakutembelea, yanakutembelea. Binti huyu alitembelewa na mashaka, lakini tulimtia moyo, Mungu akamsaidia, hatimaye alipata mume Mwadventista. Kupata mume Mwadventista sio pia mwisho. Kuna wakati unaanza kupitia majaribu na huyo Mwadventista, ndipo unaanza kusema au yule wa imani nyingine ndiye aliyekuwa anafaa, mbona ninapitia changamoto za aina hii? Tulia. Tuliambiwa tangu dhambi inaingia, michongoma na miiba itafanya nini? Itakuzalia. Ni Yesu huyu huyu ndiye amesema, amani yangu mimi ninawapa, ninawapa sio kama ulimwengu unavyotoa. Anasema anatoa amani katikati ya dhoruba. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Yesu ndiye ambaye alikutana na dhoruba baharini akaikemea. Kwa hiyo kuwepo kwake hakuondoi dhoruba, ila ana uwezo wa kuikemea. Nataka nikutie moyo Mkristo unayepitia maisha fulani, usikate tamaa, maana kuna watu wameaminishwa kwamba ukiwa kwa Yesu mambo yote ni sawa. Ukiwa kwa Yesu umaskini kwa heri. Ukiwa kwa Yesu magonjwa kwa heri. Sasa nikuulize swali, Ayubu alikuwa kwa Yesu, alikuwa kwa nani? Na wauliza, Ayubu alikuwa kwa Yesu, alikuwa kwa nani? Yaliyompata unayaonaje? Sasa hapo ndipo lazima tujifunze tunapoimba wimbo, nitakuandama kote nitakapoagizwa, wewe ukiniongoza nitaandama. Bwana Yesu asifiwe. Halafu unafika mahali unaimba ubeti unasema, njia ijapo paruza kwa miiba na nini. Unategemea nini sasa hapo? Maana umeshamwambia Mungu kwamba ijapo paruza kwa miiba na fujo, wewe maadamu umetangulia, mimi nitaandama. Bwana Yesu asifiwe. Nitaandama.
Kwa sababu wewe umetangulia. Nataka niwaambie rafiki zangu, uwepo wa Yesu hauondoi dhoruba, ila unatupa nguvu kukabiliana na dhoruba. Uwepo wa Yesu hauondoi changamoto, ila unatupa nguvu ya kukabiliana nazo. Tupite kama dhahabu iliyosafishwa kwenye moto, tutamkwe kwamba ni washindi, washindi na kupata uzima wa milele. Hili ndilo Mungu analolitaka. Kwa wakati mwingine anaruhusu ugonjwa unakutesa miaka na nenda rudi, alafu wale uliowaombea ndio wanapona. Halafu ugonjwa umekaa ndani ya nyumba yako, ugonjwa umekaa ndani ya mwili wako. Wewe uliyewaombea waliopona, wewe huponi. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa. Jipe moyo. Safari yako karibu inakuisha, na Yesu karibu anakuja kuwachukua wateule wake walioshinda, sio waliopona pona majaribu, waliopita ndani ya mioto lakini wakashinda. Haleluya! Ndipo Yesu alipoletewa uzito wa dhambi na majaribu mazito haya na shetani, akaambiwa hivi, kazi yako ni bure. Ya ukombozi ilikuwa ni mpango wa shetani kwenda kuzima mpango wa wokovu, lakini Yesu alishinda. Haleluya! Akaanguka mara tatu, akaanguka mara tatu. Mara kadhaa ameenda anawaamsha wale Petro, Yakobo na Yohana, watatu waliokuwa anawachukua angalau, amekuta wamelala, wanakoroma. Anaenda kwa wale wengine anakuta ndio fofofo kabisa, hamna. Ndipo shetani anamletea, anamwambia, si unaona, niambie nani yuko na wewe hapa? Jamaa wameuchapa usingizi wa kutosha. Yesu akafika mahali mawazo yalipomzidi, uzito wa mawazo, mishipa ikapasuka, akatoa jasho la damu. Kwa matone ya kwanza ya damu yalianzia bustani ya Getsemane. Na nikwambie, hatua kubwa ya ushindi aliipata pale Getsemane. Kwenye maombi katikati ya dhoruba ndipo kuna ushindi. Haleluya! Kwenye maombi katikati ya dhoruba ndipo kuna ushindi. Hata utashinda nini kama hamna dhoruba jamani? Ushinde nini? Ndipo Yesu akaomba baada ya kuona mambo yamekuwa ni magumu, akamwambia Baba, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nipendavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Kikombe, kuepukwa kikombe, maana yake safari ya msalabani inaisha. Mungu atafute mpango mwingine. Habari njema ni hii. Kasomeni kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, kama nilivyowaambia, sura ya Getsemane. Mbingu zilituma malaika kuleta majibu. Haleluya, haleluya, haleluya. Shetani alijileta kama kiumbe wa Mungu akimletea haya mashaka, lakini mbingu kwa maombi ya Yesu zikajibu kwa kutuma malaika. Zilipotuma malaika, malaika hakuja kumwambia mbingu zimeondoa kikombe. Malaika hakuja kuambia nimetumwa kukiondoa kikombe. Alikuja ili kumtia moyo kukinywea kikombe. Rafiki zangu mpo? Nao vikimbia vikombe mpo? Na wauliza, mnao vikimbia vikombe mpo? Vikombe havikimbiwi, ila tunapewa nguvu ya kukabiliana navyo. Haleluya Bwana. Wewe umehangaishwa na mke na mme, sasa unataka kikombe kikuepuke. Huyo umeambiwa utaishi naye siku zote mpaka nini? Mpaka mbona mjibu sawa sawa? Mpaka mauti watenge. Haijafika sasa. Na wakati mwingine ndio unaomba, unafunga, unaliombea, unaliombea, Halafu ukimaliza kuomba ndipo linakuja limelewa nyanga nyanga. Na nili Adventista lililorudi nyuma. Hasa unasema Mungu, ina maana maombi haya hukuyasikia? Aliyasikia, amempa nafasi nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu akatiwa moyo kukinywea kikombe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani unaomba, huyu mama amekuwa chakali, huyu mama haeleweki humu ndani ya nyumba. Yaani kila kukicha anageuka anakuwa mwingine. Maisha yamekuwa ni magumu, baba huli hata chakula nyumbani, unahangaika. Nataka nikutie moyo, huyo ndiye ulipewa kuishi naye mpaka mauti. Kuna wakati malaika anakuja tu kukutia moyo kwamba ndiyo yeye. Maana mashaka yanakujia, anasema lakini au ni yule niliyemkataaga? Sio yule, ni huyu. Huyu ndio uliletewa, ndiye saizi yako huyu. Yule asingekupitisha haya magumu na usingeokolewa. Malaika anakuja anakutia moyo, anakuambia simama, komaa, tembea kwa ujasiri, katikati ya dhoruba hii kuna ushindi. Haleluya. Tafuta wazee wa imani waliopita raha, maisha bwerere, wakapita tu raha. Utawapata wapi? Utawapata wapi? Wazee wa imani wote ambao ndio wingu kubwa la mashahidi linalotuzunguka katika Waebrania sura ya 11 na ukisoma na 12. Biblia inasema wazi kwamba walipita vipindi vigumu vilivyokuwa na mashaka, lakini walimtegemea Mungu. Kwa hiyo niwaambie rafiki zangu, hakuna nguvu yoyote inayoweza ikatupa ushindi zaidi ya nguvu ya Yesu. Ni jina pekee lililo ngao na ngome ya vita vya imani. Tunaimba katika wimbo wa namba 28, jina lake Yesu tamu. Bwana Yesu asifiwe. Lihifadhi wapi? Moyoni, litakufariji. Hivi watu wanafarijiwa wakati gani? Wakati wanakunywa soda hivi wametulia. Wakati wanaendesha magari mazuri wametulia. Wanafarijiwa wakati maisha yamekaa vizuri, pesa nyingi, amani tele, ndipo wanafarijiwa. Watu wanafarijiwa wakati gani? Wa misukosuko. Kwa hiyo jina la Yesu linakuja kwa ajili ya faraja kwa watu wanaopitia misukosuko na changamoto. Ndio maana unaambiwa lihifadhi moyoni. Haleluya. Anasema litakufariji ndugu, enda nalo popote. Sasa kuna watu wanaenda nalo tu mahali fulani, wakifika hata kwenye biashara wanaliacha. Sema hapa bwana, unajua ukishika ya Mungu sana mambo hayataenda. Wanapata wajanja wanaomuelimisha kwamba bwana, ukiweka na haka angalau mambo yanaweza yakawa mazuri. Anajichanganya. Anajichanganya. Usijichanganye mtu wa Mungu. Enda nalo popote jina la Yesu. Haleluya. Ni kwa jina hilo ndio ulimwengu mzima utakombolewa. Ni kwa jina hilo ndipo mapepo yalitulizwa. Ni kwa jina hilo ndipo magonjwa yaliponywa. Ni kwa jina hilo ndipo watu walishinda vita vya imani. Vita vya imani vinakuandaa kuwa mshindi na kung'aa katika viunga vya mbinguni. Havina mpango wa kukuangusha wala kukupoteza. Yesu akapata nguvu, akatiwa moyo na yule malaika, halafu akaamua kukabili Kalvari moja kwa moja. Anaenda, anafika mahali wanaanza kumhoji maswali, kina Pilato, kina Kayafa. Na wakati fulani Mungu anafanya kama vile haoni, lakini alikuwa anamuona sana mwana wa Mungu, na alikuwa anaona sana wale ambao wanaenda kukombolewa kupitia jina la huyo Yesu. Unajua wakati mwingine Yesu alifika mahali akatemewa mate. Mnayajua mate? Mnayajua? Mnayajua? Yaani mke wako hata wewe mzuri kiasi gani akikutemea tu mate, yaani hiyo ni ishara ya dharau iliyopitiliza. Yaani hata kama mlipendana kiasi gani, Mume wako akakutemea mate, sio kuyatema pembeni hivi, kukutemea usoni. Halo? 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 Ni haya haya mnaweza mkachanganya mkala sahani moja wote, kijiko kimoja wote, lakini ikifika saa ya kutemewa yanakuwa kitu kingine. Sasa Yesu alitemewa mate. Bwana Yesu asifiwe. Na mpenzi wake wa pekee aliyemchagua kumkomboa ndiye akamtemea mate. Ametemewa mate, hakujali. Ni huyu Yesu ndiye aliyehubiri na kufundisha, imeandikwa jino kwa jino, lakini mimi nawaambia wapendeni maadui zenu, waombeni wanaofanya nini? Ndio ilifika saa anapotemewa mate athibitishe hilo neno. Kuna wakati unayaimba kabisa, nitakufuata Bwana kokote unakoniambia nitakwenda. Inafika saa anakuelekeza kwenda, hiyo sio njia, acha. Inabidi umfuate. Ukirudi nyuma kidogo hapa, wakati Yesu akiwa kwenye ile bustani karibu kabisa na kumaliza tukio zima, ameshatiwa moyo, ameshapata nguvu, anaenda kuwaamsha wanafunzi, anawaambia amkeni, saa imefika, mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Ghafla wanatokea majangili wametumwa kutoka kanisani, kutoka Sanhedrin, wamekuja kumkamata Yesu. Na wanapofika hivi wana mapanga na silaha za aina mbalimbali, kama ni visu wamebeba. Halafu wanafika, Yesu anawauliza swali moja tu, mnamtafuta nani? Nao kwa kufumbwa macho wasijue, wanasema tunamtafuta Yesu wa Nazareth. Asema niko hapa. Wote chini. Halafu inafika saa katika hawa hawa ambao Yesu anatamani waokolewe na dhambi yao waliokuja kuifanya hapa, lakini bado anatamani waokolewe. Upendo wa Yesu ni wa ajabu. Maana ndipo alipoinuka Petro kumkata sikio. Alikuwa anaenda kukata kichwa. Petro alikuwa anakata shingo ya mmoja wa wale watumishi wa kuhani. Alipoona ndio nafasi imepatikana. Ni Petro huyu ndiye alisema, Bwana, sisi tumeacha vyote. Mnakumbuka? Jamani, mnakumbuka? Jamani, mnakumbuka? Ndiye alisema tumeacha vingapi? Vyote. Hebu jiulize, kisu kilikuwa na kazi gani na Petro? Ulikuwa na miwa ya kula? Hiki kisu alikuwa na kazi gani nacho hiki? Kwa kuna watu wanaweza wakasema tumeacha vingapi? Kumbe bado wanakaa kisu fulani. Wanako. Wengine wanasema tumeacha vyote, wanakaa ugoro, wanakaa sigara, wengine wanakaa uzinzi, wengine wanakaa uongo, wengine wanakaa kitu fulani. Muulize uliyekaa karibu naye, umeacha vyote? Muulize, umeviacha vyote? Nimefurahi sana mzee wangu wa kanisa hapa. Hana mtu wa kumuuliza, lakini ameshajua anayo mikono mingapi? Miwili. Kwa hiyo unaona anajiuliza mwenyewe. Haleluya Bwana. Unajua ulimwengu huu nao usikae kulalamika lalamika sana. Hey, mimi hamna hata wa kunishika mikono. Mikono unayo miwili, jishike mwenyewe. Haleluya Bwana. Unajua mimi hata wa kunibusu hamna. Midomo unayo miwili, jibusu mwenyewe. Haleluya Bwana. Hey, unajua mimi hata kila ninavaa vizuri hamna hata wa kunipongeza. Nenda kwenye kioo, jiangalie, jiambie, Matias umependeza. Haleluya Bwana. Kesi inaisha. Kuna kesi tena hapo? Haleluya Bwana. Unajua mimi siku hizi za mwisho hamna hata anayenikumbatia. Mikono ulipewa miwili na kifua unacho, jikumbatie mwenyewe. Haleluya. Haleluya. Muulize sasa uliyekaa karibu naye, na kama uko peke yako, ilikuwa ni fundisho la kukusaidia kwamba mikono unayo miwili. Usilalamike kwamba unajua niko tu peke yangu hapa. Jiulize na umuulize mwenzako, je, umeacha vyote wewe? Kuna watu humu kanisani wanaimba kabisa nyimbo za Kristo, lakini wanakaa ushirikina wanatembea nako. Wanakaa uchawi wanatembea nako.
Kuna watu humu kanisani, ndani ya kanisa la Mungu, wanaweza wakasema wameacha vyote, lakini kuna kakitu fulani bado hawajakaacha. Petro ana kisu chake, kumbe alikuwa bado hajakiacha, akakichomoa chwap chwap, akakosa target. Wao mzee Nsiku, mtu akikwambia nitakugecha, usiendelee kusimama hapo. Yaani hapo sio mahali tena pa kuendelea kufanya nini? Labda uwe una uwezo wa kukabili. Hamna maelewano, hakuna maelezo. Anamaanisha nitakugecha. Na Petro alimaanisha kumgecha yule jamaa. Chwa kichwa. Petro akiwa anadhani kwamba anampigania Mungu. Mungu hapiganiwi. Nawaambia jamani, Mungu hapiganiwi. Sasa ona huyo ambaye ndiye anapiganiwa, anamwangalia Petro, anamwangalia na yule aliyekatwa sikio, anasema hivi, hili sikio likiondoka hatasikia neno la Bwana, hili ndilo nilirudishe lisikie habari njema ya wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Yeah, Mungu ana mambo ya ajabu sana. Anamwambia, sikiliza nikwambie Petro, hatuendi njia hiyo. Njia ya Kalvari sio hiyo. Sivyo unavyodhani wewe. Unajua unaweza ukapigania kanisa, ukapigania jengo hili, ukapigania idara, ukapigania madaraka, ukampigania Mungu. Mungu hapiganiwi, yeye ndiye anapigania watoto wake. Haleluya Bwana. Siku moja mtu mmoja anaitwa Uza bwana, akajitahidi kumpigania Mungu. Haona sanduku linaanguka pale, na lile sanduku ni takatifu mno. Pale juu ya sanduku kuna kiti cha rehema ambacho kinawakilisha Mungu mwenyewe. Kwa akaona kama Mungu anaenda kufanya nini? Na alijua kabisa kwamba lile haliguswi na lina watu maalum wa kuligusa, tena linabebwa kwa fito zake. Yeye akasema hapana. Mambo mengine unachanganya na zako. Wanasema akili za kuambiwa na Mungu Unachanganya hizo, uchanganye na zako kwako, za kuambiwa na baba yako na mama yako na mke wako na mjomba wako, sio za kuambiwa na Mungu. Za kuambiwa na Mungu usichanganye zako. Haleluya! Mungu hajichanganyi wala hachanganywi. Kwa hiyo usianze kuchanganya na zako kwa mambo ya Mungu. Changanya na zako kwa shamba, tununue lile au lile kule. Changanya na zako kwa shughuli za miradi na maendeleo. Changanya na zako kwa mambo ya kawaida, sio ya Mungu. Akisema ikumbuke siku ya Sabato, anamaanisha ikumbuke. Haleluya Bwana. Unajua Bwana, wakati mwingine tuchanganye na zetu, basi mambo haya unajua ya Mungu mpe Mungu na Kaisari mpe Kaisari. Kwa hiyo ya Mungu nitampa asubuhi, ikifika saa 6 nachomoka naenda kazini. Umechanganya na zako hapo. Si niulize, kuna watu wanaochanganya na zao wamekaa humu? Mambo haya bwana, mambo haya ndoa bwana, ukiona yanakushinda changanya. Na kuhakikishia hizo zako zinaenda kukutupa shimoni. Acha za Mungu zibaki za Mungu. Haleluya Bwana. Akili za Mungu hazichunguziki. Ndio maana anapompitisha mtoto wake kwenye dhoruba, anataka amuokoe. Anataka amuokoe. Aliwapitisha wale vijana watatu katika tanuru la moto. Wamesimama kumwabudu yeye. Wamesimama wanataka, wamekataa kuabudu sanamu. Wamesimama wamekataa kufanya ibada ya kipagani. Wanatetea ibada ya Mungu, lakini Mungu ni kama amewaacha vile. Wakati unafika mahali unafanya mapenzi ya Mungu, mpaka unaanza kujiuliza, au nimepitiliza mno. Mbona wenzangu wanaingia darasani na Sabato? Mbona wenzangu angalau wanafanya kazi, hata biashara zinaenda mpaka saa 2 usiku Ijumaa, na nawaona wanafanikiwa tu. Usifuate watu wala mkumbo wa watu. Hao Mungu amewapa rehema tu.
Waufikie mwisho, aidha wakiwa wametakaswa au wakupotea milele. Unajua Mungu anabaki kuwa Mungu hata kama matatizo yamekusonga, yeye bado ni Mungu. Ndipo akaruhusu Mfalme Nebukadneza awaambie watumishi wake, chochea moto mara ngapi? Jamani, chochea moto mara ngapi? Mara saba. Akiisha wauliza, anawaambia jamani, hivi ni kwa bahati mbaya au mmeamua, mmefikiria kweli? Nawapa nafasi. Wanamwambia sikiliza, mfalme, hatuna sababu ya kupewa nafasi tena juu ya jambo hili. Ngoja niwaambie watu wa Mungu, usibagaini sana mambo ya Mungu, yashike kama yalivyo.
Amina.
Acha kubagaini mambo ya Mungu. Hauna bagaini zaka, hauna bagaini sabato, una bagaini maisha ya uaminifu wa ndoa, una bagaini maisha ya biashara. Sikiliza nikwambie, Mungu akaruhusu na vijana wakasema, sikiliza, hatuna sababu ya kukujibu, hatuna neno la kukujibu. Sisi tunasema hivi, huyu Mungu tunaye, maana aliwaambia ni nani atakayewaokoa na moto wangu na adhabu yangu hii? Wakamwambia, sikiliza nikwambie, usiwe na mashaka wala hofu. Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Mungu tunayemtumikia atatuokoa. Wanasema sikiliza, haitoshi, kuna nyongeza yake. Hata kama asipotuokoa hatutaanguka kuabudu miungu ya kigeni.
Amina.
Hilo ndio gumu sasa. Hilo lile la atatuokoa huwa ni rahisi sana. Lile lingine kwamba sasa sikiliza, alete wokovu asilete wokovu, mimi nimeamua ni wake, nitasonga mbele daima. Haleluya, sitarudi wapi? Nyuma. Nimeamua. Hapo ndio huwa pagumu sana. Naanza sasa kusubiri wokovu. Umetamkiwa tamko la kazi siku ya Sabato, lazima utapoteza kazi, lazima utapoteza masomo, ni lazima uende. Ndipo unaanza kusubiri katamko labda kataingia Alhamisi, katamko kengine Alhamisi, labda mkuu wa taasisi hiyo atageuza kidogo kwamba basi kwa wale wa Sabato basi tumeona tuwahurumie kidogo. Alhamisi baba inapita kapa, Ijumaa baba inapita kapa. Unafungua Sabato, ikumbuke kote Sabato ya Bwana, karibie karibie Sabato tamu. Unaimba ni siku ya furaha, unamsoma na Mungu ndiye muumbaji. Aliumba kwa siku 6, halafu ya 7 akastarehe, akapumzika, akaacha kuifanya kazi yake yote. Unaona, huenda kwa kumwelewa zaidi kuna kawokovu. Kumbe ndiye anasema moto uchochewe mara ngapi? Usiku umelala, usiku unaanza kuota hata ndoto sasa. Unasubiri labda kuna ka message kataingia kwenye simu kwamba sasa umeruhusiwa kuja kusali. Unasubiri wapi? Kuna kucha asubuhi. Hapo ndipo mashaka yanamwijia mtu. Niende kanisani, niende kazini. Zote ni K. Kanisani ni K. Kazini ni K. Tena zote ni KA. Zote KA. Inafika mahali pa kusimama mwenyewe. Haleluya! Ndipo mahali imani inapojaribiwa. Na anaijaribu kwa moto. Anasema ananyamaza kimya kimya kama vile hayupo. Halafu unaamua unaenda kanisani. Nasema labda nikienda kanisani atatuliza dhoruba kule. Unaenda kanisani, unafika kanisani, unaimba, una furaha zako, lakini Jumatatu unaporudi kazini unakutana na tangazo, kazi imekwisha.
Unamtumaini bado? Ni rahisi kusema ndio, na ni rahisi kuimba njia ijapo. Hebu tuimbe kidogo, njia ijapo ulita nami nitaandama, nitakuandama kote nami ulinifia kwa neema nijapo kutata na hapo ndipo unatafakari watu wanakalili au wanaimba. Nijapo ona ukiwa na mateso makali. Hapo kwenye ukiwa, maana watu wote wamekuacha, umebaki peke yako. Ukiwa unafanya nini hapo? Katika somo letu hili limekazia kitu kinaitwa peke yako na Mungu. Peke yako na nani? Kwamba yupo. Nataka nikutie moyo, usikate tamaa. Usikate tamaa. Usikate tamaa, wala usianze kuuliza kwa nini yanakuja tu kwangu. Yanakuja kwako ili yakuimarishe. Jibu fupi. Mengine kurasa zote za maelezo utakutana nazo mbinguni. Haleluya Bwana. Hapa ukipewa kurasa uzielewe hapa unaweza ukajinyonga. Ndipo wale vijana watatu wanachukuliwa, wanashikwa, wamefungwa kamba, wanatupwa motoni. Wanapotupwa motoni, wa kwanza kuungua, na sio tu wa kwanza, wanaoungua ni wale waliowatupa. Ati wao wanaingia motoni, wakiingia motoni wanakutana na Yesu. Haleluya, haleluya. Kuna wakati Yesu hakuokolei nje ya tanuru, anaenda ndani ya tanuru, anakuambia mwanangu, mwanangu, njoo, njoo. Halafu anakuambia sikiliza, usihofu, mimi ni moto ulao. Moto ni vyakula vyangu vya kawaida tu, kwa hiyo hivyo sio shida, njoo. Swali ni kwamba utaandama. Naweza ukaanza kuuliza, hivi anayeniita ni yeye kweli huyu? Hivi ni yeye kwa kabisa? Ni yeye? Mzee, hebu tafakari kidogo. Ni yeye? Yaani hapo ndipo mashaka yanapokuja. Lakini vijana wakatupwa, wakaanguka. Wanapoanguka katika tanuru la moto, wanakutana na Yesu. Haleluya. Haleluya. Hapo ndipo linapotimia neno la Isaya, upitapo katika moto hutateketea. Kwa kupita kwenye moto ni hakika, ila tu hufanye nini? Huteketei. Sasa kuna watu wanapenda lile ombi la kwamba upitapo katika moto utakuta umezimika. Unabaki pale. Tena umechochewa mara ngapi?
Mara saba.
Kwa mioto nayo iongelea hapa saizi sio mioto ya kuni, ni mioto ya majaribu ya maisha.
Amina.
Unakuta ndipo limechochewa mara saba. Halafu na wewe ndio mtoto wa Mungu, ni shemasi mwaminifu, ni Mkristo mwaminifu. Yale mamtu ya mataifa, mamtu ya legelege yaliyomo hata ndani ya kanisa, ndio mambo yao yanakwenda kama vile yanafanikiwa, na wewe unaona kama vile mambo yanakataa. Hapo saa hiyo usitie mashaka, jenga imani yako kwa Yesu. Wale vijana wakajenga imani yao kwa Yesu, na walipofika mahali, wakafika mahali wanaanza kutembea ndani ya moto, wanatembea, wanaenda, wanakutana. Sasa mfalme anasema, mbona kwanza hawa jamaa waliowatupa wameanguka chini, wanahitaji msaada, na Mungu wa Nebukadneza hawezi kuwaokoa, na Nebukadneza mwenyewe hawezi kuwaokoa, lakini yuko Mungu mbinguni. Haleluya!
Huyu Mungu ndiye anaonekana ndani ya moto. Halafu mfalme anapewa maono ya kuona kwamba yuko Mungu. Haleluya. Anapewa maono, anaanza kuona mbona tulitupa watu watatu lakini ninaona wanne, na huyo wanne anaonekana kama mwana wa miungu. Sio mwana wa miungu Nebukadneza, ni Mungu mwenyewe. Haleluya. Anaitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Pamoja nasi sio kwenye maji baridi tu, hata kwenye maji moto. Haleluya Bwana. Pamoja nasi sio kwenye mazingira rahisi tu, hata kwenye mazingira magumu, Mungu bado yu pamoja nasi. Inahitaji nguvu ya pekee kumwamini na kuamini jinsi anavyofanya kazi zake. Ndipo mfalme anapopewa maono, anasema sasa jamani, mwende mkawatoe. Wanatolewa. Wanatolewa. Suruali zao hata hazijaungua, miguu yao shwari, kila kitu shwari. Walilindwa katikati ya moto. Mimi ninakuombea ulindwe katikati ya moto. Usitegemee kulindwa katikati ya barafu, unalindwa katikati ya moto na utatoka salama kama dhahabu. Haleluya Bwana. Maana wewe umesimama kwa ajili yake, yeye atasimama kwa ajili yako pia. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo dini kwa wengine inaanza kuwa ni ngumu sana. Wanaanza kusema sasa, kama hii ndio hali, hivi maisha ya dini yanakuwa na thamani gani? Yana thamani sana, maana ndani yake yana uzima wa milele, yana taji ya uzima. Haleluya Bwana. Kumbuka usiku ule Daniel ametupwa kwenye tundu. Wakati huu Mungu anaanza kuabudiwa. Mfalme alitangaza ibada zake hapa, baadaye amekanseli zote chwa chwa, na ahimidiwe Mungu wa Shadrach, Meshach na Abednego. By the way, wale watu walikuwa wanaitwa Mishaeli, Anania na Azaria. Kitendo tu cha kuwabadilisha majina pia kilikuwa ni kuanza kubadilisha tabia zao. Lakini sikiliza nikwambie, pamoja na kuitwa majina ya kipagani na ya miungu ya kipagani, lakini bado walisimama watoto wa Mungu. Ngoja nikwambie, simama mtoto wa Mungu. Simama imara. Saidia wanafamilia wako wanaokata tamaa haraka. Kuna wanafamilia wako ambao wanakata tamaa haraka, wanaacha imani. Wasaidie kama Ayubu alivyomsaidia mke wake. Anamwambia hivi, na wewe unanena kama mmoja wa wanawake wapumbavu. Kataa kushindwa kwa jina la Bwana. Kataa kushindwa kwa jina la Bwana. Jenga imani yako kwa mwamba Yesu Kristo. Sikio lake si zito lisiweze kusikia, mkono wake haujapunguka usiweze kuokoa. Changamoto haiko kwa Mungu, changamoto iko kwetu. Wakati fulani ninaomba, imani imegawanyika. Huku niko kwa Mungu, huku niko kwa dunia. Ninaomba lakini nina matazamio yangu. Ngoja nikwambie, ukiomba mwambie tu Mungu mapenzi yako yatimizwe. Haleluya Bwana. Yeah. Bwana atubariki sana. Tunakwenda kwa ajili ya maombi. Halafu baada ya maombi tutapata tena wazo fupi la kuhitimisha ili tuweze kumaliza siku yetu ya leo. Ni siku 10 za kufunguliwa. Haleluya. Wangapi mlichukua zile karatasi jana? Mnazo? Mliandika? Mmeziweka huko? Mimi sikuambia mweke huko. Humu ni za maombi. Ni sawa, na haya ni maombi. Niliwaambia mtazileta, tutaomba hapa, alafu tukimaliza tunazifanya nini? Lakini basi msiwe na hofu, wale mlioweka humu ni mahali tu pazuri. Haleluya. Kwa hiyo usihofu. Niliwaambia jana, nenda kaandike watu na usijilimiti. Yule mtu unayemuona kabisa huyu wokovu ndio kabisa amepishana nao. Unayemwangalia unamuona huyu kabisa huyu ndio ameshindikana, huyo ndio mwandike.
Tunataka kuomba kwa ajili ya watu walioshindikana. Haleluya. Hata kama unaona we mwenyewe ndio umeshindikana, unajaribu, kila unachojaribu kinakataa, kila ukitaka uishi maisha matakatifu yanakataa, maana yake ni kama umeshindikana. Jiandike we mwenyewe, jiandike tu, usiogope. Na tulisema hizo karatasi hatutazisoma hapa sisi, ni kila mtu na Mungu wake. Una mke ameshindikana, andika. Una mume ameshindikana, andika. Una watoto wameshindikana, andika. Kuna watu walioelemewa na uraibu wa aina mbalimbali. Uko uraibu wa aina mbalimbali. Uraibu, kufunguliwa kwenye uraibu ni kazi ngumu sana. Wengine wamebobea kwenye uraibu wa pombe, uraibu wa madawa ya kulevya, uraibu wa ngono. Mtu anasema yani mimi kuishi hivi si rahisi sana. Si rahisi. Na anasema wazi wazi, yamefika mahali kama yamemshinda hivi. Uraibu wa mashoga, uraibu wa wasagaji, watu wameingia humo ndani ya kanisa. Ngoja niwaambie, hili kanisa ni hospitali. Halo? Halo? Si nyumba ya watakatifu hii, ila ni nyumba ya mtakatifu aliye juu. Anaita wenye dhambi waje humu ndani. Humu ndani wanakuja watu ambao wanafanya mambo yote ya kiroho kabisa, lakini kuna jambo gumu linamshinda na watu hawajui. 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 Ila nataka nikwambie hilo linalomshinda Yesu analiweza. Hayo ndiyo mambo magumu tunayotamani. Unamuona yule ni changudoa, unaona kabisa yani alikofika hawezi kurudi, hawezi. Nataka nikwambie huyo ndiye atarudi kwa Yesu. Haleluya. Tunatamani kuona shuhuda za watu walioomba kwa imani kwa ajili ya watu fulani. Hizi ndio zinaitwa intercessory prayer, maombi ya upatanisho, kuomba kwa ajili ya mwingine, na Yesu anageuza watu. Haleluya jamani. Jamani, haleluya. Jamani, sema amina tu hata kama umefunga. Unajua watu wengine wakifunga wanatengeneza na sura ya mfungo, kuwa na sura ya huzuni. Yesu alisema ukifunga jipake mafuta, ung'ae, si ndio jamani? Hasa wewe ukifunga ndio kabisa unataka hata watu waone swaumu ilivyo kali. Ni kali, wala haitapungua, ndio inazidi kuwa kali. Ukinuna inakuwa kali, ukihuzunika inakuwa kali, ukifurahi katika Bwana hata unasikia raha. Haleluya. Kwa hiyo tunaenda kuomba. Hata kama ulikuwa hujapewa karatasi, wapeni watu karatasi tena. Wapeni watu karatasi. Zipo? Ziko wapi? Ah, mzee. Ni za kuhangaikia hivi tena? Ndani ya familia. Watu walioshindikana kwenye jamii. Yaani yule kijana ambaye mnaona kila akirudi kutoka gereza, anakaa siku chache amerudi gerezani. Huyo ndio andika sasa. Yaani andika yule mwanamke Msamaria ambaye saizi hayuko Samaria, yuko Mpanda. Mnamkumbuka mwanamke Msamaria? Saizi hayuko Samaria, yuko wapi? Mpanda. Anahama nyumba kwa nyumba. Mpaka Yesu anafika mahali anamwambia kamlete mume wako. Anasema sina nini? Na yeye anamwambia umesema vyema, maana umekuwa nao wangapi alisema? Na hata huyo uliye naye sasa sio wako. Nataka nikwambie damu ya Yesu ni ya thamani. Haleluya. Inakwenda inafuatilia watu wa design hiyo na kuwavuta, maana hao ni ushuhuda mkubwa kwa Yesu. Sasa wakati mwingine tunapita na wale tunasema, twende zetu tu bwana. Hawa wenzetu walishaiacha imani, hawa walishamkana Mungu. Hao waliomkana Mungu, sikia nikwambie, wanahitaji wokovu. Andika jina la mtu. Napoongea hivi ninajaribu kukuamsha nia. Mwingine aliuliza jana hapo, pasa, hata wa Sabato. Mimi nilisema andika jina la mtu. Ni mtu, ni mtu, awe Msabato, awe ni mnani, vyovyote ni mtu. Bwana asifiwe sana.
Ameshindikana, mambo yamekuwa mabaya, andika huyo na Yesu atamfungua ndani ya siku hizi 10 za maombi. Mimi nawaambia jamani, wale ambao hamna imani mtakuja kushuhudia mambo ya watu walio na imani, walioomba wakamwambia Bwana na Bwana akasikia. Anasikia, sikio lake sio zito. Haleluya, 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 haleluya. Msalaba wa Yesu nika karibu, pale pana chemchem, simame, ya kuponya dhambi, pale msalaba, msalaba wake, huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Mzee wa karatasi amekomea wapi? Alafu ngoja niwaambie hizi karatasi kwa kuwa sio za mchango, maana za mchango ndio huwa watu wanageuka kidogo hivi. Anaagana nayo. Hii sio ya mchango. Ngoja nikwambie usiikwepe. Chukua. Na hapa sio kuandika tu watu ndugu zako. Tafuta, yani kuna mtu unamfahamu huyu hawezekani, huyo andika. Hata kama umesahau jina lake, andika tu tabia yake, andika hapo. Baki nayo karatasi. Hatuzigawi, hatuzipokei hizi karatasi kuzisoma. Andika. Tunataka leo Bwana afungue watu waliofungwa. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Ya, wazo litakalofuata ni la mtu aliyeshindikana akafunguliwa na Bwana. Kwa hiyo naamini watu wote tumepata karatasi, na wale ambao basi huenda hatukupata, unajua mazoea ya kuandika andika nayo yaliishia shuleni kwa baadhi ya wenzetu, yaliishia shuleni. Kwa hiyo kuandika andika unaona kama una, kwani tumeingia darasani tena jamani? Tumerudi shuleni tena. Usiwe na hofu. Wakati ambapo unatafakari maombi ya leo, hatujiombei sana sisi. Labda kama wewe uwe umeweka nia yako kuombea wewe jambo lako zito, wewe uliyeshindikana, lakini tunatafuta kuombea watu walioshindikana. Bwana Yesu asifiwe. Walioshindikana, unafahamu kabisa watu ambao kiukweli hamna, haitawezekana tena. Hao ndio andika, wawe watatu, watano, mmoja, ngapi, sawa. Basi karibu msalaba nalitetemeka, pendo likaniona, likanirehemu pale pale msalaba, msalaba wake huo ni sifa yangu kwa maisha yote. Karibu msalaba nalitetemeka, pendo likaniona, tena likanirehemu pale msalaba, msalaba wake kweli Wanaoleta waendelee kumalizia. Na nataka imani hii, imani imara ambayo haitetemi kitu chote wakati wa shida, wakati wa shida. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ameshindikana nyumbani, hata kama hujamwandika, lakini weka wazo kichwani mwako kwamba Mungu amfungue. Kuna mtu ameshindikana kwa sababu ya tabia za mazoea na uraibu. Mwingine pombe imekuwa sehemu ya damu yake na anasema hana namna yoyote. Jua kuna wale watu wanaachishwa pombe kwa kupewa dawa ya kuchukia pombe. Wale wamelazimishwa kuacha pombe. Tunatamani Yesu awafungue minyororo watu wanaokunywa pombe, waache pombe kwa kuichukia tu, sio kwa kunywa dawa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuwa na uraibu wa sigara, ugoro na vitu fulani mbalimbali. Kuna watu hawawezi kuishi bila kunywa energy. Mnazijua energy? Mnazijua? Hata hiyo ukisema pasta wanasema pasta na hiyo nayo. Hey, pasta mbona umeenda? Kristo mwingine mahali fulani kamkuta anapiga mata Guinness. Sema pasta haina kilevi. Huo nao ni uraibu. Kuna kakitu ka uraibu humo amewekewa, atakunywa hata. Na hapa tayari kuna watu wameanza kuniangalia na macho tofauti. Maana wengine wanazo mwenye friji, wengine tayari wameshaweka oda za kesho. Najua kesho joto likiwa kali sana ile ya kwenye barafu anasikia Kuna watu wana uraibu wa ushirikina, wameshikamana nao, wameshindwa kuacha. Na wengine wamepewa vitisho, ukiacha unakufa. Nataka nikwambie, bora ufe ukiwa katika Yesu kuliko kuishi ukiwa mshirikina. Bora mara mia. Kuna watu ambao wana uraibu wa picha za ngono. Halo? Haya maarifa tunaposema watu wataenda mbio huko na huko na maarifa yataongezeka, hayaongezekei tu kwenye neno la Mungu, yanaongezekea pia na kwenye uovu. Kwa kuna watu ambao halali mpaka ameangalia. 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 Na wengine wanaangalia kesi zilizoko sasa kanisani ni ngumu sana. Anaangalia mke, mme akigundua ugomvi unaanza. Kesi inaletwa. Mme wangu mimi ni fundi wa kuangalia hivi vitu. Mke wangu ni fundi wa kuangalia hivi vitu. Kesi hizo. Hao watu wanahitaji kufunguliwa kwa sababu hakuna wokovu katika hizo picha za ngono. Kuna kifo. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu na palipo wakumba wengi. Sema pasa, kwani kuangalia tu si ni pasa? Kufanya huenda ndio dhambi. Sasa mimi nimeangalia tu pastor, tena sijamuona mtu, nimeona tu picha ya nani? Mwe mnajibu basi. Mbona kama vile mmeshasafiri? Na wauliza mmesafiri? Mpo? Sasa pastor, kwani kuna ubaya gani bwana kuona tu alafu sijafanya? Kwa ukimuuliza zaidi anasema pastor, yani bila kuangalia hii siwezi kusinzia. Yani Lazima tu niangalie, halafu ndio inatuliza moyo. Ndio angalau nalala. Kituliza moyo ni Yesu. Haleluya. Kuna watu wanatulizwa moyo na pombe. Wanasema pasa, mawazo yakinizidi inabidi ninywe. Hamna pombe inayotuliza mawazo. Ikiisha yanarudi pale pale. Kuna watu wana uraibu wa masturbation. Hello. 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 Nimesema nini? Sema nilichokisema. Kwa Kiswahili kumbe nimetumia neno gumu sana. Punyeto. Lakini bwana, Watanzania wanajua Kiingereza kuliko Kiswahili. Ukitaka kujua tu hizo, fuatilia zile tamthilia za Wachina zile. Siku hizi angalau zinatafsiriwa. Zamani zilikuwa hazitafsiriwi na mtu anajua tu hapa atamuua, hapa atakimbia. Alafu huyo ndio anasema vitabu hivi vya roho ya unabii vinakuja vya Kiingereza sana. Sasa hatuwezi hata kuvielewa. Ila tamthilia anaifanya nini? Mwanzo na anakusimulia yote. Lakini hawezi kusimulia kifo cha Yesu msalabani. Cha Kiswahili kabisa. Kwa kuna watu wamekuwa na uraibu wa masturbation. Punye to. Na hao watu hawako mbali, wengine wanaimba kwaya, wengine ni mashemasi, wengine ndio hao hao watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usije ukaanza kuwadhania wale wa majambazi yaliyoko kule mbali. Wamo. Na Yesu anataka watakase. Haleluya. Akate kiu ya vyote vinavyowafunga, minyororo hiyo ifunguke kwa jina la Bwana. Kwa nilipokuambia kuandika, huenda ulikuwa uelewi sana tunaenda wapi. Huko ndiko tunaenda. Haleluya. Yeah. Kuna watu wana uraibu wa vitu vya aina mbalimbali, tamthilia halali, mpaka ameangalia tamthilia zote, yote iishe. Lakini kaa naye hapa sasa tusome lesoni. Yaani sentensi ya kwanza kashasinzia. Na ikiisha tu maombi tayari akili yote imerudi, usingizi umefanya nini? Maana yuko tayari kwa tamthilia ya masaa mawili matatu. Akimaliza hii anakuja hii. Na tamthilia baba haziishagi. Zinakuambia tu tutaonana toleo lijalo. Na unakuwa na kiu sasa. Pale niliona pale alipoishia Kikaganda, hii lazima niifuatilie hii. Lakini lesoni inapoishia robo ya mwisho, Sabato ya 13 inapoishia, hayuko tayari kuunganisha na nyingine ya robo inayofanya nini, ila yuko tayari kuunganisha episodes. Mnanisikia vizuri wapendwa? Hapo ndipo mahali shetani alipoweka mioyo ya watu, ameishika, ameifunga. Kuna watu wana uraibu wa mpira, mechi, soka, hawawezi kulala. Na ikifika saa ya ibada, baba mmoja aliyekuwa raibu wa mpira, siku ya siku wameweka ibada, sasa akagundua kwamba kuna nini? Kuna mechi, na sio ndogo. Ndipo akaanza sasa kuangalia watoto hapa. Wewe unaombaga marefu sana. Wewe utaomba wewe, ombi la kwanza utaomba wewe, alafu la mwisho wewe utupatie neno fupi. Neno fupi. Hawa wanaocheka hawa usiwaone wanacheka tu, wengine wanakumbuka.
Walivyo waraibu wa vitu hivi. Na wengine wanashangaa kwamba wakati wengine tunafanya vizuri, kumbe kuna wenzetu wanateleza. Halafu anamwambia, halafu tutaimba namba 12. Tusimame. Kisa chote hiki ni uraibu wa mpira. Ibada iishe haraka. Wewe mbona usemi wewe? Kwani nikisema hara hujui tunamalizia nini? Ibada iishe haraka. Aingie kwenye vitu vyake. Ni huyu huyu ndiye anaweza akapiga mbonji zote saa ya maombi. Mpaka na zikiisha saa inakuja sasa. Hata kama alikosa ile mechi live ataangalia maru. Kwani mzee hujui? Tunajibu tu. Marudio. Na watu wengi wamekamatwa hapo na ushabiki wa hali ya juu, mpaka wakati mwingine wengine wanagombana, ndoa zinakufa kwa sababu ya ushabiki na kuumia maumivu mazito likifungwa goli. Wewe mwenzio hata wakifungwa kuna malipo yao pia. Wewe una jamani, tumefungwa, umefungwa wewe. Wewe una ukoo na hiyo timu. Tumeliwa jamani. Ai. Tumeliwa. Kocha mwenyewe ndio basi tu haeleweki. Refari, sasa huyu refari kweli mbona nikimwangalia simuelewelewi, namuona kama ni wa rangi gani? Mbona ni kama wa rangi ile? Lakini kiukweli ngoja tuone mambo yatakavyokuwa. Yaani unafika mahali mpaka hata unaomba na Mungu goli lisifungwe. Lakini kuna jirani yako sio Mwadventista, hujawahi kumuombea goli lisifungwe. Kuna watu wamekuwa kwenye uraibu wa vitu hivyo, na sio kwamba wanataka. Ngoja niwaambie, wengine yamefika mahali yamewaelemea, hawana nguvu, hawana uwezo wa kuyaachia. Lakini nataka niwaambie kwa jina la Yesu, katika siku 10 za maombi Bwana anafungua minyororo ya waliojisalimisha. Bwana tubariki. Uko uraibu aina nyingi. Kuna mwingine ni mama hatulii na kaneno. Yaani akisha kapata tu kwa mama huyu hapa. Haya. Mama Neema, Siku za mwisho hizi. Ukiona mtu amekujia, kuna visentensi fulani vya kuanzia, lakini mwisho wake huwa ni uharibifu. Mama Neema, siku za mwisho hizi. Niambie mwenzangu, vipi? Una ubuyu leo? Nakwambia kwa leo ni zaidi ya ubuyu. Ni ubuyu mwekundu. Nini shida? Yaani, unaweza ukaamini mama fulani? Nini? Mama fulani nini? We acha tu, tulia kwanza. Yaani mpaka nikueleze hili jambo utatoa jasho hapa. Tulia. Shetani ana mbinu. Nilitegemea huyu mtu angeenda kusikia neno la uzima kwenye neno, akatoka kwenda kulipeleka kwa watu waokolewe. Haleluya. Lakini ndiye anasambaza umbea. Yeye ni umbea, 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 na kuvunja ndoa za watu na kuvunja uchumba wa watu. Kuna wamama ni wataalamu wa kuvunja uchumba. Au ukimwangalia hivi anakuambia, saa hizi siwezi kukuambia, nenda kalale kwanza. Afu nitafute kwa wakati wako. Nataka nikuhakikishie umepotea. Akija kubambikiziwa hapa, binti wa watu wanasema jamani, miaka miwili yote kumbe nimepotea.
Halafu anashangaa kumbe alikuwa ananyofolewa ili mwingine aingie. Kuna watu wana viuraibu vya aina mbalimbali. Sasa ni nini mimi sijui, ila wewe unajua uraibu wako mwenyewe, unaelewa uraibu wa watu wengine. Leo ni siku ya kusalimisha kwa Yesu. Ana uwezo wa kufungua kamba na minyororo za uraibu. Bwana atubariki.